Siku nyingine, wakati mwingine, na kualika tena msikilizaji wangu katika makala ya katuni. Kumbuka haya ni makala ya katuni ambapo huchaguliwa katuni nne na katuni moja baada ya nyingine inaelezewa namna ilivyo, kisha inaelezewa maudhui ya katuni hiyo kwa jicho la mtayarishaji wetu.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Kuyaanza makala haya, MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya kwanza ambayo inaonyesha mti mmoja mkubwa uliojaa ndege juu yake, huku anakuja mkataji wa mti huo, nao ndege mtini wengine wakiruka huku na kule. Katuni imechorwa na Alwatan Masudi Kipanya. Kwa kuitazama vizuri katuni hii, mtayarishaji wetu analinganisha na hali ya tukio la kupigwa mkasi kwa usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Baba Askofu Josephat Gwajima. Kwa maudhui yanayojengwa na katuni hii yanaonyesha kuwa kitendo cha kanisa hilo kupigwa mkasi ni sawa na kile kitendo cha Wayahudi cha nitampiga mchungaji wa kondoo na kundi lake litatawanyika.
Pengine Askofu Gwajima akiwa kama mti wa kanisa lake, na ndiyo basi tena kanisa hilo litakuwa limekufilia mbali. MwAnA kWeTu kwa katuni hana imani hiyo, huku akiamini kuwa uwepo wa kanisa lolote kiimani huwa chini ya kiongozi wao, sio wa mwenye mwili na damu, bali ni kiongozi mkuu wa kanisa ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni Yesu Kristo mwenyewe, yeye ndiye mwenye kanisa lake. MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni ya pili iliyochorwa tena na Masudi Kipanya, ambapo inamuonyesha jamaa Kipanya kakaa katika marufaa huku akibwabwaja maneno tele, na yeye kawa kama bwabwajaji akiropoka. Jamani ye, tunaitaka Marekani iache harakati zake za kukandamiza uhuru wa kujieleza. Tunafuatilia kwa karibu kinachoendelea. Katuni hii kwa hakika MwAnA kWeTu anaona inatumia mabalagha kuzungumza kinyume, ambapo kwa kazi za sanaa mabalagha inaweza kusaidia kufikisha ujumbe na kupunguza kesi kwa wanahabari na hata kazi za sanaa, maana kinachozungumzwa kwa mtazamaji, msomaji na mwangaliaji anatambua si hivyo kama kilivyokuwa kimeandikwa, kinatayarishwa kinyume chake.
We belong together, and you know that I'm right. Why do you play with my heart? Why do you play with my mind? Said we'd be forever, said it never die. How could you love me and leave me and never say goodbye? When I can't sleep at night without holding you tight, girl, each time I try, I just break down and cry. Pain in my head, oh, I'd rather be dead. Spinning it around and around. Oh, yeah. To the end of the road, still I can't let go. It's unnatural. You belong to me, I belong to you. Go to the end of the road, still I can't let go. It's unnatural. You belong to me, I belong to you. Girl, I know you really love me. You just don't realize you've never been there before. It's only your first time. Maybe I'll forgive you. Maybe you'll try. We should be happy together forever, you and I. Will you love me again like you loved me before? This time I want you to love me much
MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya tatu ambayo imechorwa na Alwatan Masudi Kipanya. Katika katuni hii kunaonekana pipa moja kubwa likiwa na ngazi tatu, na kuna kijana mdogo anachukua maji anajaribu kuyaweka katika pipa hili refu, lakini kazi hiyo inakuwa ngumu. Mtayarishaji wetu anaitazama katuni hii kwa umakini mkubwa na anadhani kinachoonekana huyu kijana anayechota maji na kuiweka katika pipa kubwa ni vyama vingine vya upinzani vya Tanzania, kama vimebaini kuwa msimamo wa Chadema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 ni msimamo sahihi. Hivyo basi vinatamani kuongeza nguvu katika pipa kubwa lililowazidi kimo kwa kuyajaza maji kwa tabu kidogo.
Wote Chadema, Mbeya Chadema, Iringa Chadema, Dar es Salaam wote Chadema, Morogoro wewe, wote Chadema, Mwanza Chadema, wote Chadema, Songwe Chadema, Katavi Chadema, wapi Simiyu, wote Chadema, Rukwa Chadema, Kigoma Chadema, oh Chadema, wote Chadema, nawe Mara wewe, Chadema, Manyara Chadema, wote Chadema. Hai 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 hai, Tabora hai, Singida hai.
MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni ya nne na ya mwisho ambayo imechorwa na Saidi wa Mikaeli wa shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili Deutsche Welle. Katuni hii anaonekana waziri wa fedha wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa na begi kubwa la bajeti, huku vijana kando waendesha bodaboda wanajiuliza, jamani, mnasikiliza bajeti inayosomwa Juni 12, 2025 bungeni Dodoma? Vijana wa bodaboda wanasema tatizo muda, huku vikongo wawili wamechoka wakiwa hoi bin tabani. Wanamtazama namna Waziri Nchemba kama mzuka vile alivyobeba begi lile kubwa lenye taarifa za bajeti yetu.
I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you. Girl, you are close to me, you're like my mother. Close to me, you're like my father. Close to me, you're like my sister. Close to me, you're like my brother. You are the only one, you're my everything. And for you, the song I sing. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. I said you're all that I'm thinking of.
MwAnA kWeTu kwa upande wake alifuatilia bajeti hii kwa kina, na miongoni mwa aliyosema katika bajeti hii yalikuwa hili: katika bajeti ya mwaka wa 2024-2025 serikali ililenga kufikia malengo na shabaha ya uchumi na bajeti, ambapo mwaka wa 2024 pato halisi la Tanzania lilikuwa la wastani wa asilimia 5.5 ikilinganishwa na lengo la asilimia 5.4. Aidha, katika kipindi cha Julai 2024 hadi Mei 2025 wastani wa mfumuko wa bei ulikuwa ni asilimia 3.1 ikiwa ndani ya lengo la wastani wa asilimia kati ya 3 hadi 5 katika muda wa wakati. Vile vile bajeti ilikuwa na malengo ya kisera ya kuongoza uwezo wetu wa kuzalisha hapa nchini, hususan kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nchi za nje na zinazouzwa nje ya nchi ili kuongeza ajira na kuboresha mgawanyo wa vipato kwa Watanzania. Kutokana na utekelezaji wa sera hizo, nakisi ya urari wa biashara na bidhaa ilipungua kufikia dola za Kimarekani milioni 5157.2 kwa mwaka wa 2024. Pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alitaja na hili:
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano ulitokea tena uhalifu, watoto kutekwa na kuuawa, tunakumbuka hiyo.
Mtu mmoja mmoja kupigwa risasi kwenye makazi yake, wengine kwenye kazi zao, na utekelezaji wa majukumu yake ya mtu mmoja mmoja uliathirika sana kutokana na sitofahamu hiyo iliyokuwa inahusisha mtu mmoja mmoja kulengwa na kuuawa. Mtakumbuka waliuawa wenye viti wa vijiji kwa wilaya za Pwani, watakumbuka vizuri jambo hili, vitongoji, mitaa, na mbaya zaidi wengine walikuwa wanalengwa kwa nafasi zao na kwa itikadi zao. Wenye viti wa CCM wengi wengi tulishuhudia pia miili kwenye magunia, mifuko ikiwa imetupwa baharini. Mheshimiwa Spika, nayasema haya na ni mabaya kuyataja kwa sababu familia zilipoteza watu wao, lakini nayasema kwa sababu watu wakumbuke kwamba tumewahi kupita vipindi vya aina hii, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Spika, vilikomesha uhalifu wa aina hiyo. Havijawahi kushindwa. Vilikomesha uhalifu wa aina hii wa vikundi na wa mtu mmoja mmoja, na makao yao walipokuwa wameyaweka ndani ya nchi walikimbia, na wengine walikutana na mkono wa sheria. Vyombo vyetu havijawahi kushindwa. Mheshimiwa Spika, hata sasa vimeanza kujitokeza viashiria vya uhalifu kama huo ambavyo kimsingi havipaswi kupiganwa kwa kupeleka vikosi wala kupiga kampeni wala kusema sema tunapigana vipi, kwa sababu hii ni tofauti na vita ya vikosi kwa vikosi.
Alisema kuwa kwa kuzingatia mabadiliko haya sera za bajeti, mikakati ya kukusanya mapato pamoja na azma ya serikali ya kudhibiti matumizi, sura ya bajeti inaonyesha kuwa jumla ya shilingi 168 trilioni 56.49 zinatarajiwa kukusanywa kwa kutumika katika mwaka wa fedha wa 2025/2026. Bajeti hii inatarajia kugharamiwa na mapato ya ndani kwa shilingi trilioni 40.47, msaada ni shilingi trilioni 1.07 na mikopo ya trilioni 14.95. Kati ya mapato ya ndani yanayotarajiwa, mapato ya kodi ni shilingi trilioni 32.31, mapato yasiyo ya kodi ni shilingi trilioni 6.48 na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa shilingi trilioni 1.68. Aidha, mikopo inajumuisha shilingi trilioni 6.27 kutoka vyanzo vya ndani na shilingi trilioni 868 kutoka vyanzo vya nje. Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba aliongezea na hili akisema kuwa anatumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi wa jimbo la Iramba Magharibi waliompa kura na kuwa mbunge wao. MwAnA kWeTu kwa makala haya anampongeza sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa kusoma bajeti hii vizuri na nakuomba Mheshimiwa nikume sikio wale wananchi wa Iramba Magharibi.
Mwigulu Nchemba ni kiongozi mzuri, ni kiongozi makini, ni mtu mwema. Kwa wana Iramba Magharibi, mwangalieni huyu ndugu yenu, mpeni kura tena kama atajaza fomu, lakini na hakika fomu ya ubunge atajaza. Ninamwombea Mungu heri huyu jamaa arudi tena kuwa mbunge. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, MwAnA kWeTu anakutakia kazi njema ya kwenda kujaza fomu na kuomba kura. Basi msikilizaji wangu, hadi hapo ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka nilikuwa na katuni nne, ile ya ndege juu ya mti na mkataji wa mti huo, ile ya mabaraga, kipanya katika marufaa, katuni ya tatu ni ya pipa kubwa, na katuni ya nne ni ya bajeti bungeni iliyosomwa na mheshimiwa sana Mwigulu Nchemba. Kwa katuni hizo nne ndio na mimi naufunga ukurasa huu wa makala ya katuni siku ya leo. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu pipa kubwa limewazidi kimo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. Ooh, if I could, I would turn back the time. Ooh, yeah. I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess